Wala mabaya. Haleluya. Sema hata na ile kusudi la Mungu la milele, Mungu wa mbinguni amelificha ndani ya Bwana Yesu Kristo. Sema amen.
Amen.
Maana Yesu mwana wa Mungu ndiye tu ambaye Mungu alimchagua tangu mwanzo. Ndio nasikia Biblia ikisema kwamba mwanakondoo wa Mungu aliyechinjwa tangu mwanzoni. Ina maana kwamba haikudhihirika kule mwanzoni kama vile ilivyodhihirika katika New Testament. When Jesus was dying on the cross, when Jesus was crucified, hapo sasa ndio alikuwa anakuja kuleta kusudi la Mungu la milele.
Mstari wa 7 Waefeso 1 mstari ambao ni wa 7 unasema hivi:
Unasema hivi kwa sauti? Yes. Unasemaje?
katika yeye huyo, hapana, wacha tu nisome.
Yes. Ni hapo tu. Ni hapo tu, katika yeye huyo Yesu Kristo. Huo ni mstari wa 7.
Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu,
Kwa damu yake mwenyewe tunao ukombozi wetu, yaani msamaha wa dhambi.
msamaha wa dhambi, sawasawa na wingi wa neema yake. Mstari wa 8, naye alituzidisha hiyo katika hekima yote na ujuzi, akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake,
Akiisha kutujulisha siri ya mapenzi yake
sawasawa na urithi wake
sawasawa na urithi wake
aliokusudia
aliyoukusudia katika yeye huyo.
katika yeye huyo.
Endelea mtu wa Mungu.
Mstari wa 10 unasema hivi, yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu
Unasemaje? Wa kuleta madaraka ya wakati mkamilifu
hata vitu vya mbinguni na vitu vya duniani.
vitu vya mbinguni na vya duniani, na
Naam, katika yeye huyo.
katika yeye huyo. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaongea kuhusu God's eternal purpose, kusudi la Mungu la milele. Haleluya. Ndio ujue kwamba haukukombolewa tu, haukusamehewa dhambi tu ili ukae maisha tu yale ambayo unaweza kaa ya kawaida, lakini ulikombolewa ili uingizwe kwenye kusudi la Mungu ambalo la milele. Praise the Lord. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, yeye ndiye ameleta mamlaka ya Mungu. Yesu ndiye ameleta kusudi la Mwenyezi Mungu ambalo lilikusudiwa na Mwenyezi Mungu tangu kuwekwa misingi ya dunia. Na ndio maana anaitwa mwanakondoo wa Mungu aliyechinjwa tangu misingi ya dunia.
Amen.
Revelation inasema namna hiyo ya kwamba yeye ni mwanakondoo aliyechinjwa tangu zamani zile, mtu wa Mungu aliye hai. Amen. Ndio hiyo kwamba yale mambo ambayo yalikuwa yanatendeka in the Old Testament yalikuwa kivuli cha mambo mema yatakayokuja na Bwana Yesu Kristo. Amen. Unaona kama mtu kama Abrahamu. Abrahamu anamwambia kwamba chukua Isaka mwanao, nenda umtoe sadaka kwangu. Haleluya. Na Abrahamu hata amwambie mama yake, amwambie hata mama Isaka, anachukua mtoto peke yake, anatembea na yeye. Na maana mtoto alikuwa anazoea kuona Abrahamu akiwa anachukua ng'ombe, anachukua kondoo na anachukua kuni na anachukua na upanga wa kuchinja. Lakini siku hiyo kijana akatambua kwamba kuna kitu ambacho hakiendi vizuri. Ni kwa sababu gani? Maana anaona baba jamaa, babake amebeba kuni, amebeba na kisu, lakini hakuna mwanakondoo wa kwenda kutolewa sadaka huko. Haleluya. Na hapo akashikwa na wasiwasi, akamwambia Abraham, mbona leo sio kawaida baba yangu? Hii ya leo inashangaza, maana nashangaa wewe unabeba kuni peke yako, umenibebesha kuni, umenibebesha na upanga, lakini sijaona hata kondoo, sijaona hata kondoo wa sadaka. Akaambiwa huko mlimani, Bwana aliye juu mbinguni atajitafutia huko. Praise the Lord. Na Biblia inasema ya kwamba baada ya Abraham kumchukua mwanae Isaka na kumwekelea juu ya kuni na kumfunga, alipokuwa tayari kutoa upanga akitaka kumkata, bali anasema sauti ikamwambia Abraham, usimuue mwanao, kwa sababu tayari, angalia nyuma, kuna mwana-kondoo ambaye ameandaliwa tangu mwanzo. Haleluya. Maana ilikuwa ni kivuli cha sadaka ambayo itakayoridhisha Mungu aliye juu mbinguni, itakayochumulisha hata mataifa na watu wa kila kabila mbele za Mungu aliye juu mbinguni. Na ndio umesikia Biblia inasema kwamba katika Yesu Kristo tuna msamaha wa dhambi.
Hallelujah. Amen.
Amen. Tumepokea ukombozi kwa damu yake ya thamani. Amen. Tumechumulishwa katika mpango wa Mungu wa milele. When the Bible says that if anyone is in Christ, he is a new creature. And the Bible says the whole has gone. Alafu Tena hapa Yohana anasemaje? Anasema nini? And all those who received him, he gave them power to become the sons of God. Akawapa mamlaka ili wawe wana, ili watawale, ili wawe wamiliki. Haleluya. Wawe taifa, wawe nation. Haleluya. Wawe peculiar people, wawe tunu kwa Mungu aliye juu mbinguni, wawe ukuhani, watoe sadaka za kumtegemeza, za kumtukuza Mungu aliye juu mbinguni. Na sio hiyo tu, lakini vile vile waweze kutangaza fadhili zake yeye aliyewaita kutoka gizani waingie kwenye ufalme wa mbinguni. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa mwanadamu, mtu unayenisikiliza siku ya leo, nikwambie kitu kwa mahali hapa mtu wa Mungu. Ndio maana nikakwambia kwamba basi kama mbegu ya kwanza ilikataa, ile ambayo ilikuwa ni wana wa Israeli, kama hiyo ilishindikana, na Mungu akaamua kuleta madaraka mpya kupitia kwa Bwana Yesu Kristo. Maana kabla ya Yesu Kristo kuja, kulikuwa na kitu ambacho kiliitwa sheria, na sheria ilitolewa kwa sababu ya wingi wa dhambi. Sheria ilitolewa kwa sababu ya wingi wa maasi. Sheria ilitolewa kwa sababu ya ugumu wa mioyo. Lakini Yesu alikuja kucorrect. Haleluya. Yesu alileta madaraka mapya. Alileta kile ambacho Baba anapenda. Alileta kile ambacho Mungu akiwa juu mbinguni anatamani kuona kinafanyika. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiyo maana Yesu kila wakati, hata wajamaa wakimutega na maneno yao, Yesu angewaambia, Yesu angesema namna gani? Yesu angesema ya kwamba, angesema kwamba nimetumwa na Mungu Baba. Anasema mwana anafanya kile ambacho Baba anamuona akifanya. Anasema lazima niyatende mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Yesu alijua kwamba aliandaliwa tangu misingi ya dunia ili akuje kuleta kitu kinachoitwa madaraka mpya katika Mungu aliye mbinguni.
Amen.
Sema amen. Wajamaa wakamwambia Yesu, basi Bwana Musa akasema wajamaa watu waachane. Ukimwona mke wako ana kasoro unamwacha, unaoa mwingine. Akasema namna hiyo. Akamwambia haikuwa namna hiyo tangu misingi ya dunia. Akamwambia haikuwa hivyo. Mimi kwamba nimeleta madaraka mpya. Nimeleta kile ambacho kilikuwa from the beginning sasa. Amen. Sio kama Yesu akiwakosoa jamaa. Anamwambia Yesu, si Musa alituambia tufanye namna hii? Musa alisema jino kwa jino. Musa alisema jicho kwa jicho. Wewe unasema namna gani? Anawaambia no, haikuwa namna hiyo tangu misingi ya dunia. Haleluya. Na ndio unaona kanisa ambalo limepotea kwenye hili kusudi la Mungu wa milele. Watu wanaendelea na mambo ya Old Testament. Watu wanaendelea na kile kilikuwa pale kwenye sheria ya Musa, lakini mwana wa Mungu aliye hai anasema wale ambao wamewaokoa ni lazima watembee na mtembeo wa kile ambacho ameleta. Sema amen. Lazima utoe kwa kivuli mwanadamu. Kama utakuwa kwenye kusudi la Mungu la milele, lazima utoke kwenye kivuli. You must come out of the shadow. Amen. Lazima ibada yako isikuwe kama ya sheria ya Musa. Sheria ndio kivuli. The Old Testament was a shadow of the New Testament. Vitu vingine ambavyo mnafanya kanisani, hata Mungu akiangalia mbinguni anawachekelea. Anaona hao hawajui kwa namna gani mwenzangu. Amen. Wengine wanavaa magunia hata wakifunga. Wanafunga, sema ni ibada, wanafanya ibada. Hawaelewi kwamba tumeingia kwenye matengenezo mapya. Yesu ameleta matengenezo, ameleta madaraka mpya ambao Mungu alimkusudia tangu zamani. Wewe unajua hata Waebrania anasema nini? Waebrania anasema nini? Waebrania anasema hivi, Waebrania anasema kwamba in the volume of your book it is written about me to come to do your will, O God. Anasema akaondoa la kwanza akasimamisha la pili. Mimi kwamba kanisa yeyote ambao haijatambua kwamba la kwanza limeondolewa na tuko ndani ya pili, hiyo ni kanisa ambalo limepotea. Watu ambao hawajui kwamba the Old Testament was a shadow and they still operate the shadow. Yesu mwana wa Mungu hajafunuliwa kwao. Sema amen. Haleluya. Na sasa mpango huu wa Mwenyezi Mungu ulikuwa uanzie kwa Israeli. Amen. Hilo kusudi la Mungu la milele, Mungu amepangisha ianzie kwa wapi? Tuelewane wapi? Kwa Waisraeli. Ndio maana Yesu anampata mwanamke pale kisimani. Mwanamke anamwambia Yesu kwamba wewe sio mtu mkubwa kuliko Yohana na fulani fulani. Wewe sio kama fulani fulani. Yesu akamwambia mwanamke.
Sema amen. Akaambiwa mnaabudu msichokijua. Maana lazima wokovu uanzie katika taifa la wana wa Israeli, ndio uje kwako wewe mtu wa mataifa. Sema amen. Haleluya. Ndio uje kwako wewe mtu wa nini? Wa mataifa. Na sasa hapo ndio Bible inasema kwamba he came to his own people. He came to his own. Alikuja kwa walio wake. Na anasema na walio wake walimkataa. Walio wake walimpinga. Walio wake walimsukumia mbali. Hawakumtambua. Nimeona mara nyingi sana Yesu akiingia Yerusalemu mpaka analia machozi. Anaambia Israeli kwamba kama mngejua wakati wa kujiliwa kwenu, hamngelala usingizi umelala. Praise the Lord. Akasema lakini ole kwenu, maana jambo hili limefichwa kwenu. Bwana Yesu apewe sifa. Waliopewa neema walikataa neema. Amen. Neema ni kusudi la Mungu la milele. Praise the Lord.
Amen.
Neema ni kusudi la Mungu la milele, mtu wa Mungu aliye hai. Praise the Lord. Na wale waliopewa neema walikataa neema. So walipokataa neema, maana Biblia inasema kwamba he came to his own people, lakini walio wake walimkataa. Sasa walipomkataa, ndio nilisema Jumapili kwamba Mungu aliye juu mbinguni akaamua kwamba basi haitaishia hapo, atarudisha huo wokovu mbinguni. Na ndio sasa akageuka kwetu sisi watu wa mataifa. Praise the Lord. Wewe ni mtu wa mataifa kwa kuzaliwa. You are a Gentile by birth. You are not Israelites. Amen. Baba ya baba yako ya babu ya babu ya babu yako hawezi tokea mahali popote kwenye uzao wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ni mtu wa mataifa kwa kuzaliwa. Wewe ni yale makabila ambayo Mungu alikuwa amesema yaangamizwe. Wewe ni yale makabila ambayo Mungu alidai kwamba ni najisi. Wewe ni yale makabila ambayo Israeli alikatazwa, akaambiwa usioe kwao, wala usikule kwao, wala wasiingie kwenu, na nyinyi msiingie kwao, maana ni watu wachafu. Praise the Lord. Lakini ona leo, kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo umeingia kwenye kusudi la milele. Uliingiaje? Hebu nikuonyeshe vile uliingia, ama vile ambavyo tunaingia kwenye hilo kusudi la Mungu la milele. Kitabu cha Mathayo 22 hapo. Kwa Mungu tuko mahali pale leo. Kuna mistari mingi kwenye Biblia inadhihirisha jinsi umeingia, lakini nataka nisome moja moja, mbili mbili hivi, alafu kisha nikuachie tu mahali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Maana nimesema mistari ni nyingi sana ya kuonyesha vile ambavyo tunaingia kwenye hilo kusudi. Na tunaelewa kwamba tunaingia kwenye kusudi la Mungu kwa sababu ya imani. Amen. Kupitia kwa hii neema, lakini mlango ni wa imani, kumwamini Yesu Kristo. Mlango ni wa neema, lakini kwa imani katika Kristo Yesu. Amen. Na ndio maana Biblia inasema kwamba ili wote watakaomwamini Yesu, ili wasipotee, bali wawe na uzima na uzima wa milele.
Mathayo 22 mstari wa ngapi?
Inasemaje? Mathayo 22 mstari wa kwanza, mtu wa Mungu.
Mstari wa kwanza. Yesu akajibu akawaambia tena kwa methali akisema, ufalme wa mbinguni unafanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi.
Yes.
Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa
Nao wakakataa. Haleluya. Nao wakafanyaje?
wakakataa
Sori hapo mtu wa Mungu. Nao wakafanya nini mtu wa Mungu?
wakakataa.
Hao ni watu wa kwanza, wale watu ambao walipewa nafasi ya kwanza, waliopewa heshima ya kwanza, walioambiwa kwamba nyinyi ndio wenye kuandaliwa hii kitu. Biblia imesema wakaalikwa. Maana Yesu amesema ni ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Anasema umelinganishwa na tajiri mmoja ambaye aliyefanyia mwanae karamu, aliyechinja vinono, aliyepiga na chakula kizuri, na akaandaa karamu iliyokuwa nono ya gharama sana na ya hasara nyingi sana. Lakini kuna watu ambao walipewa invitation, yaani wakapewa cards, wakaambiwa mjiandae ili wakati huo ukifika ili muweze kukuja. Yaani sio kwamba waliambiwa kile kama leo asubuhi, ikiwa leo asubuhi, hapana, walikuwa wameshajulishwa tangu pale mwanzoni ya kwamba siku fulani kutakuwa na karamu, kutakuwa na harusi, kutakuwa na banquet. Na hivyo Biblia inasema ya kwamba wakaambiwa jiandaeni ili siku hiyo itakapofika muweze kuingia kwenye karamu ya mwanao.
Amen.
Amen. Lakini Biblia imesema kwamba ilipofika siku hiyo walikataa. Sema amen.
Walikataa. Uniambie mwenzangu, yaani walikataa. Haleluya.
Amen.
Walikataa. Walikataa. Sio kama mnaelewa mtu wa Mungu aliye hai. Ninapoongea na mtu kama unaelewa. Yaani watu wanapewa invitation. Ni kama wewe leo hii waambiwa kwamba next Sunday tutakuwa tunaingia kwenye ikulu ya rais wetu. Amen. Na nyinyi pekee yenu katika Ukambani mzima, nyinyi ndio mmechaguliwa pekee yenu. Kwa hiyo kwamba this is the invitation card, kumbukeni kubeba hiyo card siku hiyo ikifika. Alafu siku ikifika. Amen. Maana Biblia inasema wana wa Israeli, manabii wote ambao walitabiri kuhusu habari za hii madaraka, waliotabiri kuhusu habari za kuja kwake Yesu Kristo, walitoka kwenye taifa la wana wa Israeli. Asubuhi na mchana, kila wakati Mungu alikuwa anatuma nabii kwao akiwaonya na kuwapatia habari hizi. Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu anapoleta kusudi lake la milele kupitia kwa Kristo Yesu, wanaitwa na wanakataa. Walikataa. Walipewa neema wakakataa neema. Amen.
Amen.
So akaandaa karamu, akaandaa na mboga nzuri sana, akaandaa na vinono na kila kitu ambacho kinaweza kupendeza mtu wa Mungu aliye hai. Lakini walioalikwa walikataa. Kwa hivyo hata ukikataa ujue kwamba sio wewe tu mwenyewe unakataa. Kulikuwa na wajamaa walikataa. Amen. Ambia mwenzako kwamba hata ukikataa, sio wewe wa kwanza kukataa. Israeli walikataa. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani watu ambao Yesu ametoka kwao. Amen. Amen. Mababa ni sa. Haleluya. Kila kitu ni kutoka wapi? Kwao. Lakini Biblia inasema kwamba ikifika siku ya wao kuingia kwenye ile nini, walikataa. Unapoona jamaa kataa kitu hivi, sio wa kwanza. Kuna watu walikataa Yesu akiwa ndio kabila yao, walimkataa. Amen. Endelea mchungaji, mahali hapo chini unasema na hapo chini.
Mstari ambao ni wa 4.
Unasemaje?
Akatuma tena watu
Biblia inasema nafasi ya pili ikapatikana.
kwa wengine
Akatuma watu wengine kwa wengine, akisema namna gani?
akisema, waambieni wale walioalikwa,
Endeni mkawaambie wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu na ng'ombe zangu na vinono vimeshakuja kuchinjwa, vimeshakuwa tayari, njooni harusini.
tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa, na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini.
Endelea mtu wa Mungu aliye hapo chini na point.
Mstari wa 5.
Unasemaje?
Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja mashambani kwake, mmoja kwenye biashara yake.
Lakini hawakujali, wakaenda saa, mwingine shambani mwake, mwingine kwenye biashara,
Nao waliosalia wakawakamata
na wale waliosalia wakawakamata wale waliokuwa wametumwa.
watumwa wake, wakawatenda jeuri
Biblia inasema wakawatenda jeuri na kuwaua.
na kuuawa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani shetani amekuwa akipingana na kusudi la Mungu la milele. Shetani amekuwa aruhusu mwanamke wala mwanaume aingie kwenye uzima wa milele. Maana Biblia inasema ya kwamba wakati wale sherehe ilipoandaliwa, kila kitu ilipokuwa sawa, sasa akatumana akasema wale watu ambao waliopokea invitation wanaambiwa njooni haraka, kujeni haraka, maana karamu imefika, yatakiwa ianzie tayari. Lakini Biblia inasema ya kwamba wengine wakapeana masababu, na ndio unaona hata leo hii wanadamu wana sababu. Yaani mtu ana sababu ya kutokumwabudu Mungu, yaani mtu ana sababu ya kutokumfuata Yesu, na mtu ako na sababu hata ya kutokuhudhuria kanisa. Yaani utashangaa ukiona kila mtu ana sababu iliyo refu. Hata leo hii kuna watu wamesema ya kwamba sijafika kanisani ni kwa sababu ya mvua, sijafika kanisani ni kwa sababu kunyesha sana, siwezi kuingia mahali pale, maana korona imeongezeka. Yaani mwanadamu hakosangi sababu ya Mwenyezi Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Walikuwa wanaomba mvua ikuje, na mvua imeshakuja.
Na imekuja.
Walilia Mungu, kusema Mungu kuna kiangazi, utujalie neema ya mvua. Mvua imeshakuja. Lakini leo wako wapi wale wa kushukuru? Wako wapi wa kusema ni asante? Wako wapi wa kusema Mungu ni asante? Maana kiangazi haitaangamiza ng'ombe zetu, kiangazi haitaangamiza shamba zetu. Wako wapi watu wa kushukuru? Leo hii hiyo mvua tena imekuwa ni sababu ya watu kutokumwabudu Mungu aliye juu mbinguni.
Amen.
Sio wewe wa kwanza kupeana sababu mwanadamu. Hata hao wa kwanza walipeana sababu. Mtu anasema niko na shamba yangu, nimenunua shamba mpya, lazima nikaitest. Biblia inasema kwamba niko na ng'ombe mbili tatu nimenunua juzi, na Sijui kulima, lazima nisitest. Ninasema nimeoa jana, jana ndio nimeoa harusi, ninaenda kuangalia, napeleka mke wangu honeymoon. Mwingine anasema na mimi niko na biashara, na biashara yangu siwezi acha biashara ili niende kumwelele kwenye karamu. Yaani walipeana sababu, na Biblia inasema ya kwamba na wale ambao walibakia baadaye wakawachukua wale watumwa na wakaanza kuwachinja, wakaanza kuwaua, wakaanza kuwamaliza. Yaani wana sababu na wengine wanaua, na ndio hata leo ndio kitu ambacho kinaendelea. Maana Yesu alipokuwa akiongea kuhusu vile ambao watu wanakataa, vile watu wana miss hiyo opportunity ya kuingia kwenye God's eternal purpose, anasema kitu ya kwanza itakuwa ni sababu, itakuwa ni sababu, na point number 2 itakuwa ni shughuli shughuli. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Maana hawa wanapenda sababu na hawa wanakuwa na shughuli. Huyu anasema nimeoa jana, huyu anasema niko na ng'ombe, huyu anasema niko na shamba, huyu anasema siwezi, siwezi, siwezi. Na ndio maana walikataa kuingia kwenye upango wa Mungu wa milele.
Amen.
Sema amen. Waliopewa neema walikataa neema. Waliopewa neema hii walikataa mwanadamu mtu wa Mungu aliye hai. Na hata Mungu hakujali walipokataa neema, hakujali Mungu. Mungu hakupoteza Bwana. Haleluya. Mungu hapotezi. Ambia mwenzako Mungu hapotezi. Tendo leo mwambie neighbor, kwa kukataa kwako Mungu hapotezi. Maana walikataa, walipeana sababu. Yaani mtu mke wake amekuwa ndio sababu. Anasema mke wangu ndio shida, ndio siwezi kuhudhuria. Maana unaona jamaa anasema nimeoa lini? Nimeoa jana usiku na siwezi kwenda kwenye kuingia kwenye karamu. Mnipee muda nipeleke na mke wangu animu. Yaani watu wamekuwa na sababu na familia. Na ndio unaona kwamba kuna wengine anasema ya kwamba mtu anayeniongoza kuingia kwenye dhambi amekuwa ni mzee wangu, amekuwa ni mke wangu. Yaani watu wanadamu. Hata Jumapili iliyopita niliongea maneno ambayo ni mazito mahali hapa, nikasema kuna watu ambao wamefanywa na wazee wao kama zile kuku ambazo mayai zinachukuliwa nje, wao ndio wakufukia mayai, zinatoa vifaranga. Yaani mtu anachukua majini na akichukua majini anamfanya mke wake ndiye mtu ambaye angalia zile mayai. Nikasema we have to come out of that place. Kweli?
Amen.
Amen. Nuru maandiko masi Ngai waku akele Ngai wakwa.
E. E.
Yaani Mungu wa mzee wako ndio Mungu wako wewe. So kama mzee wako atakuwa ni mfrimaso, uko ndani ya ufrimaso. Amen. Yaani kama niko na majini, mke wangu ndiye anafukia. Na ndio kwamba hawasemi hata mzee wako akiwa na majini wasemangi. Enda ulize wale wamama ambao usiku wanabakwa usiku na majini. Mtu anajua kwamba mzee wake ana majini, maana usiku analala akilala na majini na majini na majini. Lakini hawezi kusema. Serious ile mchungaji. Maiweta.
Naiweta.
Uko na mama bwana nguku ina mabui. Kumbe ni mashetani inamkalia.
Ingia kwa mema.
Wewe si kama umeona mtu wa Mungu. Hata wengine wanajikonjolea tu njiani, tembea anajikonjolea tu. Ananuka mkojo tu. Mashetani yanampaka hata njiani mtu wa Mungu. Kuna mama mwingine namjua mali, namjua alikuwa na mali sana. Mzee wake alikuwa na mali. Alikuwa na maroli nyingi sana mwenzangu. Kama ni roli alikuwa nazo. Kama ni maduka alikuwa nayo. Kama ni biashara alikuwa nayo. Lakini mke wake alikuwa amefinyiliwa kiasi ya kwamba hata hapumui. Mara ni hapa, mara ni hapa. Anajikojolea, ananuka mkojo kwa sababu mashetani na majini yanalala na yeye kila wakati. Inakuwaje hata wewe mwanamke ambaye umeokoka unakubali kufukia majini ya mzee wako? Kama kazi uto awekale. Kana mama. Kama utoke kala. Amen. Nwisi zino almaimana. Sio kama mshana wasungu. Wasungu ulisha hizi ng'ombe za porini, wanyama wa porini kama simba, kama simba. Lakini chui, lakini mswe na mkula. Mswe na mkuu?
Inamkula.
Yaani wewe unalisha majini. Ikwambia nipe mtoto wa kwanza, anachukua. Nipe hata huyu mwingine mkubwa anakupea. Nipe mke wako anakupea. Lakini mshoe.
Anakukula.
Angalia hata hao jamaa unaona, hata hao jamaa unaona wakicheza music. Kina Diamond na hao jamaa mnasema ati wameshaingia kwenye Illuminati. Mwisho watakuliwa tu. Watakuliwa kama kina Michael Jackson walikuliagwa. Sasa tuambie namna gani bwana? Kina Michael Jackson walikuliagwa. Amen. Wajamaa wengi ambao wameshatoboa siri kwamba walikuwa kwenye Illuminati, they were wameshakuliwa. Kina Kanumba walikuliagwa. Kuna dada mmoja alikuwa anamuombea hapa kanisani, alikuwa anaongea akisema kwamba huwa anakutana na Kanumba face to face. Yes, ukumbuke wale wasahau. Yule mtu tulimwombea kule chini akisema kwamba Kanumba ni huwa anamchora tattoo.
Oh, yeah.
Yule sister anasema Kanumba anakuja, anatoka kwenye jeneza, anakuja, analala na yeye, akishalala na yeye baadaye. Bwana Yesu apewe sifa. Nilimwambia nenda pale chini nikimfungua. Anasema Kanumba anatoka kwenye jeneza tu, anakuja anamchora matatu. Unalisha chui, mwishowe inafanya nini? Inakula. Ndio maana nimesema kwamba ukiona mtu ako na majini kimbia mbio. Praise the Lord.
Amen.
Hata Yesu, hata kama kuna watoto wanne, unasema nitapeleka wapi watoto sasa nikimwacha huyu mzee? Watoto ni mali ya Mungu. The Bible says that watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo kama Bible inasema kwamba ati Mungu wako atakuwa ni Mungu wangu, ni wakati Mungu wa Kristo yule wa kweli. Kama sio wa kweli, no, your God cannot be my God. Kataani Bwana. Haleluya. Sijui nifungue mtu mahali hapa ama nisifungue mtu. Nauliza nifungue mtu mahali hapa ama nisifungue mtu? Toeni sauti kubwa nisikie Bwana. Nimesema nifungue mtu hapa ama nisifungue mtu? Sikia basi nikwambie, maana najua kwamba uko na pete kwenye mkono wako ambayo mzee wako amekuweka ya harusi nzuri sana. I want to tell you that what your husband has married in you is only the outward person. Mtu wa nje ndiye ameoa. Ana ruhusa ya yule ndani. The inner person belongs to God. Hata kama unakataa kwa tai lakini ni kweli. Nakwambia mzee wako kile ameoa ni nje peke yake. Hata kile ambao tunaunganisha hapa kanisani ni nje peke yake. Wa ndani must belong to God. Usikubali mzee wako ao wa ndani. Wale ambao mtakosa mbingu ni wale mmepea mzee mtu wa nje na hata wa ndani. Ati yo kwako nimekufa, oh kwako nimeosa, kwako nimesikwa. Sasa unakaa na marehemu. Bwana Yesu apewe sifa. Kile ameoa ndani yako mtu wa Mungu, ameoa the outwardly person. Ule mtu wa nje peke yake Bwana. Hata mke wangu ndio nasikia nikiomba akisikia nasema namna hiyo. Siwezi nikiomba na sauti akisikia. Nasema Bwana Yesu nakupenda kuliko huyu mke wangu. Ndio anasikia sasa hivi. Ndio nikitembea mke wangu akisema kwamba mbona Bwana unakuona kuna mwingine, mwambie we huyo nafasi yake iache tu. Akigusa hiyo nafasi namwambia Bwana hebu tuachane Bwana, enda kwa amani, lea watoto wakifika 18 years watanitafuta. Kama wataona sura yao inakaa kama sura yao. Ai. Ili bado nafasi ime. Ndio kama tuko pamoja, fanya namna hii kama tuko pamoja. The inwardly person in you belongs to God. Lakini Bwana kama utampa mpaka roho, ni danger. Ukimpa mpaka yuko ndani kabisa, uko ndani, unasema uko ndani. Wewe kwamba mimi nimekupenda, hata hiyo roho yangu nimekupea, mimi sitakaa na roho, ndio unakaa na roho yangu. Na Yesu atakaa wapi Yesu? Na kuuliza Yesu atakaa wapi ukimpea kwa na roho? Bwana Yesu atukuzwe.
Penda roho yako yote.
Atakuwa nini?
Roho yako yote.
Ati oh, nimekupenda na roho yangu yote, chukua roho na mimi nibaki tu namna hiyo. Sasa Yesu atakaa wapi mwanadamu? Mwanasa. Nundu no need ngai. Kataa Yesu kwa sababu ya sababu. Huyu alisema kwamba mimi mke wangu nimemuoa jana tu. Hata hajajua Mombasa. Hajui hata honeymoon. Akapeana sababu. Akasema ndio maana siwezi kuingia kule mimi. Munipe ruhusa tu hata mke wangu apate raha tu. Bwana Yesu apewe sifa. Akapeana sababu. Asiende kwa kalamu. Akaruhusu opportunity. Akamiss the opportunity kwa sababu ya mke wake. Bwana Yesu apewe sifa. Alisema niko na mke nimeoa jana. Na mwingine aliruhusu opportunity because of business. Anasema niko na duka bwana. Na hii duka iweze namna hiyo mchungaji. Labda mpige ibada ya asubuhi. Hamna ibada ya asubuhi mapema ya saa 12 ni kama ataingia. Bwana Yesu apewe sifa. Hujasikia jamaa kuna excuse? Anasema kwamba je, hapo kwenu hamna ibada ya saa 12 asubuhi niingie hiyo ndio niende kufungue biashara. Umesikia anasema namna hiyo watu? Ni kama ataingia. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani watu wana lose opportunities ya kuingia kwenye God's eternal purpose kwa sababu ya makusudi, sababu na shughuli. Sio kama umeona keywords. Umeona key points kwamba ilikuwa ni shughuli na sababu.
Kwa sababu
Wewe sababu yako ni gani wewe sasa? Wewe unayenisikiliza, hebu sema kwamba sababu yako ni gani wewe?
wewe sababu yako.
Amen.
Geukia mwenzako, muulize sababu yako wewe ni gani? Haleluya. Maana huyu anasema kwamba mimi sababu yangu ni kwamba nina duka. Mwingine anasema kwamba nimenunua ng'ombe mbili jana na hizo ng'ombe lazima ziharibishwe. Amen. Mwingine anasema kwamba niko na shamba. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akasema walioalikwa, walioitwa, waliopewa nafasi hiyo ya kwanza, waliopewa hiyo heshima ya kwanza, wakaikataa heshima. Walipokataa heshima, maana Biblia inasema nini? Alituma watu watembee njiani, waende wakiambia watu kwamba enendeni, nenda ukamwambie fulani, nenda ukawaambie wakuje, mboga iko tayari, karamu imeandaliwa, wakuje waingie kwenye karamu. Biblia inasema wengine walipeana sababu na wengine walisema walikataa kuja kwa sababu ya shughuli.
Amen.
Praise the Lord. Lakini watu watatu wakawaua wale ambao walikuwa wametumwa. Elewa mchungaji.
Mstari wa 7.
Mstari wa 7 unasemaje mchungaji? Tuko Luka, tuko Mathayo 22.
Mathayo 22 mstari wa 7.
Unasemaje mchungaji mstari?
Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake,
Yule mfalme akakasirika na akapeleka majeshi yake,
akawaangamiza wauaji wale,
akawaangamiza wale wauaji,
akauteketeza mji wao.
akauteketeza mji wao. Endelea.
Kisha akawaambia watumwa wake,
Biblia inasema tena akatuma watumwa wengine wa pili,
harusi i tayari,
akawaambia harusi yangu iko tayari,
lakini wale walioalikwa hawakuja.
lakini wale ambao tuliowaalika hawakukuja.
Basi enendeni hata njia panda
Sasa Biblia inasema opportunity ikatafutwa kwa ajili yako sasa. Biblia inasema akawaambia enendeni kwenye njia kuu
na barabarani, na wote mwanao waiteni
na kule barabarani, na wale ambao mtakaowaona waiteni
harusini.
harusi.
Watumwa wale wakatoka wakaenda njia,
Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu.
wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Piga mahali pale mchungaji. Biblia inasema sasa, akasema maana wale walioalikwa wa kwanza wamekataa kuingia, wamepeana sababu, wamesema wameshikana, wamesema hawezi kuingia. Akasema basi sasa enendeni tena katika njia kuu na kwenye njia kubwa na kwenye njia pana, na anasema kwamba na waalikeni watu wote ambao mtakao waona, muwaambie karamu iko tayari na wache waingie washerekee pamoja na mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaambiwa msichague, hata kama ni mlemavu mleteni mahali pa, hata kama ni mtu mbaya mwiteni mahali pa, hata kama ni mtu mzuri. Yaani msiangalie uzuri, msiangalie ubaya, msiangalie uzima, angalieni tu mtu ambaye atakayekubali ule mwito ambao umeitana.
Amen.
That is where we got opportunity, brothers, now.
Yes.
That's where we get what, brethren?
Opportunity.
Opportunity. Maana wewe huja qualify wewe. Saa hii wewe hata huwezi fikia nusu ya Israeli wewe. Amen. Huwezi fikia kota ya max ile ambao Mungu anataka ifikie ndio uchukuliwe. Lakini amesema chukueni watu wote. Awe ni mbaya, awe ni mzuri, awe ni mtu mnyonge, awe atakaa namna gani. Akasema chukueni mtu awaye yeyote na mumwalike kwenye ile karamu. Amen.
Amen.
Chukueni na malaya, chukueni na majambazi, chukueni hata wachawi, chukueni hata waganga. Mtu yeyote anayesikia sauti, anayepokea mwaliko, anaalikwa.
Amen.
Amen. Hapo ndipo watu wa mataifa tulipata bahati hii sasa.
Yes.
Amen. Ndio nasikia, unajua nikwambie kwa sababu gani nasema namna hiyo. Wewe hujaona mwanamke mmoja wa kwetu akiambiwa na Yesu kwamba sio vizuri kutoa chakula cha watoto kupatia umbwa. Alikuwa ni mtu wa mataifa kama mtu wa Mungu aliye hai. He was one of your sister. Amen. He was like your mother. Anaambiwa kwamba sio vizuri kutoa chakula cha watoto kupatia umbwa. Amen. Anaitwa umbwa maana mtu wa mataifa ni huu.
Ni umbwa.
Haleluya.
Amen.
Lakini hapa message inasema kwamba msibague mtu yeyote. Awe ni mkubwa, awe ni mdogo, awe anakaa namna gani, awe ni tajiri, awe ni masikini. Chagueni yeyote atakayekubali kutembea na nyinyi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
That's why we got opportunity, brethren. Amen. Hallelujah. That's why we got opportunity ya kuingia kwenye ufalme wa Mwenyezi Mungu, mtu wa Mungu aliye hai. Sasa Utaokokaje, utaponaje na hukumu ya Mwenyezi Mungu usipojali nafasi hiyo sasa? Amen. Kama wale waliokuwa walikataliwa because of their unbelief, do you think that you will survive, brother? Na sababu yako hiyo uko nayo, na usembe huo kuabudu Mungu. Haleluya. Amen. Usembe wa kuabudu Mungu nao. Ikasemekana kwamba enendeni kwenye njia kuu, mtu yeyote mtakayempata, awe ni mkubwa, awe ni mzuri, awe ni mbaya, awe ni kahaba, awe ni mlevi, awe ni muuaji, awe ni nani yule, chukueni mtu huyo, mwambie kwamba amealikwa, amealikwa. Na hata mimi nimetumwa na Bwana Yesu nikwambie, pamoja na ubaya wako wewe umealikwa mwanadamu. Haleluya. Pamoja na ubaya wako, pamoja na dhambi zako ambazo unaficha, pamoja na maisha yako ambayo yamefichwa ndani ya kateni yako, bado hata wewe umealikwa ndani ya karamu ya mwanakondoo wa Mungu aliye hai. Ni wewe usikie sauti hii na uifuate sauti. Praise the Lord. Umealikwa. Tena mwambie mwenzako umealikwa. Mwambie hata kama una elimu umealikwa. Mwambie hata kama una pesa umealikwa. Hata kama hauna gari umealikwa. Haleluya. Mwambie hata kama una sura nzuri umealikwa. Hata kama unacheka ni kama unalia, mwambie umealikwa hata hivyo. Amen. Hata kama unakaa foko dhani, hata hivyo umealikwa hata wewe. Hata kama ukitembea hivi unakaa kama unapiga reverse, umealikwa. Yaani na sura yako mbaya umealikwa. Bora umepata mwaliko mtu wa Mungu aliye hai. Maana amesema alikeni kila mtu, awe mzuri, awe mbaya, mwalikeni. Awe na elimu, asikuwe na elimu, mwalikeni. Awe na pesa, hana pesa, mwalikeni. Wakaalikwa wote kwenye karamu. Haleluya. Sasa shida kubwa, mtihani wa kwanza uko pale kwa mtu wa mataifa kama sisi. Mtihani wa Wanaisraeli umeusikia. Mtihani wao ulikuwa ni shughuli na sababu. Amen. Kwa hiyo lazima ujue kwamba wale walikosa kuingia kwa sababu ya shughuli na sababu. Amen. Wanasema mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Na kama sio kweli, kama leo angalia tunakaa watu wachache kanisani. Na ukiangalia ni tulikuwa tunaombea mvua. Sema haki mchungaji mkiomba. Hata nimepokea text nyingi sana, text hapa kwenye simu yangu. Nikuonyesha na call za watu. Oh mchungaji tuombe Bwana, tuombe mvua Bwana. Tuombe mvua Bwana. Mvua hii, tuombe hii mvua, tuombe mvua. Tumeomba imekuja. Sasa imekuwa sababu yako sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya there. Bwana Yesu apewe sifa. Imekuwa sababu. Hata wengine hawaruki mto kama huyu bwana. Huyu bwana anaruka mto. Ule mto wako pale unasibanga mpaka arudi mpaka kule Kadhome. Ndiye akuje kanisani huyu bwana. Hawezi kufulia hapa sasa. Lakini unaona kwamba hiyo sababu ameishinda hiyo sababu. Amen. Amen. Kuna wengine ambao wanatoka mbali sana. Amen. Wanatoka Kimutwa. Wengine mlima ule. Wengine huko juu. Na sisi tuko hapa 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 Machakos mahali haturuki hata mto. Sio lazima tutumie gari. Na hata tunasimamia na mguu tu. Amen. Fanya namna kama tunaona mtu wa Mungu. Mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku zinawafanya wanadamu kumsahau. Bwana Yesu apewe sifa. Praise the Lord.
Amen.
So hao wa kwanza walikataa kuingia kwa sababu ya vile wao wenyewe walikuwa na misababu na walikuwa na shughuli. Namba 2, sasa wakati watu wa mataifa ambao ni sisi, au nasikia wanaendewa mara ya pili, au wanaendewa mara ya pili ni watu wa mataifa, au wanaendewa mara ya pili ni sisi. Amen. Au wanapokea opportunity baadaye, the late hours ni sisi. Amen. Anasema hata kama kalamu hii haikuwa yenu, hata kama mpango huu hamkuhusishwa, lakini sasa nafasi yenu imepatikana. Ndio maana Biblia inasema kwamba he came to his own people, na hawa watu walimkataa. Sasa walipomkataa, akageuka kwenye upande wa mlima wa Ibeti akaniona, akaenda upande wa Katoloni akakuona, akaenda pale kule kwenu kule akakuona, akaenda kwenye mlima ule fulani akakuona wewe. Maana anasema and all those who received him, he gave them power to become sons of God. We are sons of God, brethren. Hallelujah. Tusilose hii opportunity, brothers. Haya.
Malizia mchungaji, malizia.
Mstari ambao ni wa 11.
Maana hapo ndio kuna mtihani mkubwa, nimalizie.
Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia rafiki,
Akamwambia rafiki yangu.
uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi?
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa wapendwa.
Amen.
Baada ya wale watu ambao waliitwa wapili, ambao walitumwa wakaambiwa nendeni kwenye njia kuu, nendeni kwenye njia panda, mkipata mtu analisha majini mwambie aache majini yake akuje kwa Yesu. Mkipata mtu ambaye ni kahaba mwambie acha ukahaba wako, njoo kwa Yesu. Mkipata mtu ambaye ni mlevi mwambie acha ulevi, njoo kwa Yesu. Baada ya wajamaa kuitwa na wakaingia kwenye mwaliko, wakaingia kwenye karamu, na karamu ikaanza, chakula ikaletwa, maji ikaletwa, vizuri ikaletwa, vinono na milosoloso ikaletwa mahali pale. Na Biblia inasema ya kwamba yule bwana harusi akasema, haya, hebu nitoke nione kuna kaa namna gani. Akaangalia umati, akaona watu wamejaa, maana watu wamejaa. Na hiyo ni kusema hata ukikataa Yesu watu wamejaa, hata ukikataa mwana wa Mungu watu wamejaa, hata ukikataa neema kwenye karamu ya mwanakondoo ya Mungu haitakosa watu, haitakosa watu. Hata wewe ukikosa haitakosa watu, hata ikikosa wanaume haitakosa watu. Na ndio Biblia inasema ya kwamba yule bwana akatoka akaangalia kwenye karamu yake, haona kina nani wameingia, akaona umati mkubwa, watu wengi ambao hawahesabiki. Lakini uzuri ni kwamba wote walikuwa na cheti, wote walikuwa na kitu cha kuingia, walikuwa na kiingilio. Lakini Biblia inasema ya kwamba maana walikuwa wamevaa mavazi yanayofanana, walikuwa wamevaa mavazi ambayo ni meupe, ambayo hayana ndoandoa, ambayo hayana kasoro. Lakini humo ndani pakaonekana jamaa ambaye aliingia kwenye karamu, lakini haijulikani alipitia mlango mgani, haijulikani aliingiaje huko, haijulikani alikosaje mafasi ya kumtambulisha mbele ya Bwana mkuu.
Amen.
Amen. Na hapo ndipo jamaa akaulizwa wapi cheti. Ndio maana Biblia inasema kwamba yule bwana mjinga, yule bwana mjinga alikwenda bila cheti akitumai kuingia kama walicho nacho. Alipofika langoni akaulizwa cheti cha kumwonyesha Bwana, akakutwa anacho. Maana watu wengi ni pasta anawajua, lakini Mungu hawajui. Amen. Watu wengi tunao kanisani siku za leo, many come to the church, pastor anawajua. Lakini swali kubwa ni je, Mungu wa mbinguni anakujua wewe uko mahali umekaa? Hivi jiulize saa hii hapo umekaa kwa hiyo kitu umekaa. Wewe Mungu anakujua. Mungu akiangalia umati wa watu wake, maana wale watu wameokoka wanapigwa fasi moja. Hakuna ya kitume na ya nabii. Fasi ni moja bwana. Sema amen. Hakuna ya kwamba wewe utoa mashetani na mimi sitoangi, hapana. Ukishaokoka ukiingia ndani ya wokovu, unafaa fasi moja na wenzako. Tofauti ni uonekane Bwana ukiwa tofauti na wale wengine. Jamaa alionekana kwamba akiwa amekosea kitu, ana kasoro, akaulizwa, Bwana, uliingiaje huku? Umeingiaje huku? Bwana Yesu apewe sifa. Unaingiaje huku? Angalia na wewe usiulizwe siku ya mwisho. Angalia na wewe usiulizwe siku ya Bwana. Sasa pewe sifa.
Amen.
Amen. Na ndio dini zingine, dini waliposikia kwamba kuna basi nyeupe, wakaenda wakanunua mabasi yao meupe. Amen. Nilikuwa na mama mwingine sasa, huyo mama bado hajakufa, mama yuko hai. Nilimhubiria injili hii, huyo mama akaniambia, "Pastor, mimi niko na nguo. Mimi hata nikikufa leo hii niko na mavazi. Basi yenyewe iko nayo. Hata nimekujia kwa sanduku." We. Aisha. Hata we Yesu. Sikia, sikia kwanza watu. Watoto watulie. Watoto watulie. Sikia nikwambie kitu. Nina mama ambaye namjua mama. Huyu mama Huyu mama aliniambia kwamba yeye ako nafasi. Yaani ati pastor wake alimdanganya kwamba akipima nguo nzuri nyeupe na kitambaa asitunzange hizo ni za siku hiyo. Dini anaweza kupewa sifa. Saa hii mama ukitembea ukimpata hata amechanganyikiwa. Anasijui kama pastor yake huwa anamuona pastor yake. Brother yetu si wakati mwingine mahali pale juu akaniambia, "Pastor njoo tu bwana uniombee." Mama amekaa ni kama hata hajui. Anatembea tu hata hajui yani bwana we. Mateso. Bwana Yesu apewe sifa. Atoke kuhusu mavazi hii ya kwa fundi hii. Amen. Atoke kuhusu nguo ile ambayo unafanya kidini. Hapana. Amen. Atoke kuhusu mambo na kola mchungaji. Tunaongea kuhusu vazi hili ambalo la kuonekana ambalo linavikwa kila mtu ambaye ameokoka. Je, uko nalo wewe? Hebu uliza mwenzako kwamba wewe uko nafasi. Amen. Waweza kuwa ni mtoaji mkubwa wa fungu la kumi, uko nafasi ya mbinguni kweli? Waweza kuwa wewe ni mtu ambaye ni mwimbaji mkubwa ambaye watu wanakujua. Yaweza kuwa wewe ni wale watu ambao unapambaga ibada mpaka kama hauko. Mtu mwingine anasema kwamba kama fulani kama hayuko mimi sisikiage furaha. Lakini uwe hauna nafasi. Praise the Lord. Jamaa aliingia pale kwenye karamu. Ameingia kweli kweli. Lakini kumbe akakosa zile qualification ambazo zinatakikana kuwa mahali pale. Amen. Maana nimesema wengine mahali hapa wanakosa mbingu kwa sababu ya shughuli. Na wengine sababu ya sababu. Amen. Mbona wakati wewe unakwenda kazini mwako upeane sababu kwenye kazi yako? Mbona wakati ambapo weekdays unakimbia kwenda shule upeane sababu yako? Unaogopa kufutwa kazi, lakini hauogopi kukataliwa na mbingu. Haleluya. Unaogopa kuchelewa kazini ili bosi asikupatie termination letter, lakini hauogopi siku ile. Zapewe sifa. Haleluya. Unaogopa pesa isiishe, unaogopa biashara isianguke, lakini uogope kuhusu siku ile, mtu wa Mungu. Praise the Lord. Unaogopa hata mzee wako asikuache, lakini uogopi ile siku ya mwisho wa mwanadamu. Amen. Unaogopa kuachana mzee na mke. Unaogopa mchumba. Usikampatia mchumba sababu mwambie mchumba bwana, Jumapili bwana ni siku ya kumwabudu Mungu, hatuwezi onana, tafuta siku nyingine. Unaogopa mchumba asikuache, lakini uogope siku ile ya hukumu. Wapendwa, niwaambie Jumapili kwamba the judgment of God. Na kama haukuwa kanisani Jumapili, enda uingie kwenye YouTube ya channel yangu, uangalie message ambayo nilihubiri Jumapili. Ilisema kwamba the judgment of God is coming. Na itaanzia kwa nyumba ya nani? Ya Mungu. Itaanzia kwa wale mmepokea invitation ya kuingia kwa hii kitu. Anasema na nyinyi wale mmeshaingia kwa hii kitu, mtaokoka kwa bahati. Namna gani? Alafu anasema kama sisi wale ambao tumeshasukiwa na hii nuru tutaokoka kwa hii hukumu kwa bahati, what will be the outcome of those who do not obey the gospel? Praise the Lord. Mpendwa, Biblia imesema kwamba waliitwa, waliopewa neema walikataa neema. Walioitiwa kitu hiki walikataa. Waliopewa mwaliko walikataa. Walioambiwa kwamba njooni karamu iko tayari walikataa. Walipeana sababu. Mwingine anasema nimeoa jana, niko na biashara, siwezi, niko na ng'ombe wawili ambao nimetafuta, lazima niwajaribishe. Walipeana sababu. Na wengine Biblia inasema wakawaua wale ambao Mungu anawatuma. Na leo hii tuko kwenye vita kama hiyo. Wajamaa wakiona mtu ambaye ametumwa na Bwana Yesu, amepewa gospel, amepewa injili ambayo ni ya wakati, wanamuua. Kama sio kwa upanga, lazima watumie maneno yao. Yaani watu wana kila sababu ya kutafutia wakuvunje moyo. Na ndio maana juzi nikaandika kwenye status yangu nikasema kwamba do not allow yourself to fall under the hands of dreams killers. Usianguke kwenye mikono ya watu ambao wanaua maono. Pursue your vision. Pursue your dreams, brother. Hallelujah. Kumfuata Yesu ni mwito wa pendo. Kumfuata Yesu kunahitaji kujikana. Kumfuata Yesu kuna mambo ambayo unakataa. Maana umeingia kwenye karamu.
Mtu wa Mungu aliye. Haleluya. Kuna fasi ambalo halikubaliki. Kuna fasi halikubaliki. Ambia mwenzako kuna fasi halikubaliki mwenzako. Unajua fasi moja na unafiki. Unafiki. Mtu anakuchekelea kwa moyo, kwa kinywa, lakini kwa moyo nature. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Mwingine unamkopa leo na wakati wewe hujui anakuchimba kule nyuma. Hallelujah. Analeta taarifa mbaya. Sema jamaa bwana siku hizi ameisha, hata anakunya akiwa amesimama. Bwana Yesu apewe sifa. Mafasi fulani hayataingia huko. Jamaa anauliza bwana, vipi? Umeingiaje huko? Umeingiaje huku? Unajua nikifika mahali hapo huwa nacheka sana wapendwa. Sijui kama mnaelewa nacheka wapendwa. Nikifika mahali hapo huwa nacheka sana nikihubiri message. Bwana Yesu apewe sifa. Kile huwa kinanichekesha ni kuona, huwa na imagine. Sasa hiyo jamaa jana jioni. Bwana Yesu apewe sifa. Hizi media zina mambo mwenzangu, hizi media zina mambo. Jana jioni nimeona mzee mmoja bwana amepikwa, ameingia amepikwa kwenye media akiwa ameshika bakuli ambayo imejaa mchele kama bakuli kama ine juu ya hiyo. Yaani mchele wa bakuli ine hivi. Na amesimama kwa harusi. Yeye anaangalia kule mbele anakula yeye, imekaa mbele yake hivi anakula. Anasema kwamba mimi sijali kwamba watapendana milele ama milele ama watakubaliana. Mimi kile najua ni kwamba nataka harusini kukula. Anasema namna hiyo. Anasema sijali kama wataoana ama wataoana, watakaa pamoja ama watakaa pamoja. Kile mimi najua ni kwamba huwa naenda harusini kuku. Sasa hiyo jamaa amewekewa kitu kinakaa namna hii, mlima mkubwa hata huwezi maliza. Hata watu watatu huwezi maliza wenzangu. Anakula kabisa. Hivi mama nikuulize. Wewe hujaona hata watu ambao wanataka kukaa kama Waisraeli? Hujaona watu wanataka kukaa kama Waisraeli? Nimeona mimi. Because we are Gentiles sisi. Hata wacha hivyo. Sisi ni Waafrika. Wewe si Mwafrika? Eh? Kwa nini wewe hutaki kukaa na huo weusi wako? Fanya hivi kama tunapendana hizo. Mnisamehe Bwana. Naongea ninapeana mifano. Sina ubaya na weupe wako, weupe si wako. Amen. Kwa nini hutaki kukaa na weusi? Mbona mimi ni mweusi na nimekubali kukaa na weusi wako? Mchungaji wewe si ni mweusi hata wewe? Na si wewe kubali na weusi wako? Kwa nini watu wanasumbuka mpaka bwana mpaka ukoroge koko, una mesa koko na koroga kitu kingine? Yaani unataka kukaa na weupe wa kununua. You are privileged. Mtu wa Mungu umejaliwa sana. Kama umejibishwa kuingia kwenye ufalme wa Mungu wa mbinguni, wewe uko mahali pazuri sana. Amen. Usimkatae Yesu kwa sababu ya mke. Usimkatae Yesu kwa sababu ya mwanaume. Usimkatae Yesu kwa sababu ya mali mwanadamu. Mali inaishanga wapendwa. Mali inaishanga wapendwa. Pesa inaishanga brother. Kila kitu hapa chini ya jua hakina mwisho. Hata uzuri kama uko na mchungaji. Hivi karibuni utapata leo ukipaka hata blue band. Hata mpaka ile nyingine ambayo ni Kiliatoni haiwezi. Hiyo ngozi inakataa kabisa. Ana uso umenyoka, lakini kesho kutwa huo uso wako utakuwa umebiti. Praise the Lord. Na ndio maana kwa kwamba heri umkimbilie Yesu na hiyo hali ya maisha na nafuu ya maisha. Lakini kama tunapendana. Wimbo unasema linalotuhuzunisha ni wale ambao hawana cheti. Mtie weka bidii brother. Tumikia Mungu na mke wako. Msione hapa bado ni mbali. Mahali gospel ya grace inahubiriwa sio mbali. Hakuna kitu kigumu kama kupoteza muda mrefu kanisani na mwisho uingie jehanamu. Yaani nilifika mahali nikaangalia maandiko ambayo Paulo aliandika mahali, yale maandiko mtu wa Mungu yakanipiga sana. Ati Paulo anasema kwamba nisije nikahubiri injili hii, watu wengi wakaamini, wakaokoka, wakafungwa kwenye ufalme, lakini mimi nikawa mtu wa kutupwa nje. Kumbe sio vigumu kutupwa. Jumapili tulisoma maandiko tukaona hata wachungaji wakipangana laini, wakija kwa Bwana Yesu wanamwambia Yesu, tulihubiri kwa jina lako, tulitoa mashetani kwa jina lako, tulitabiri, tulikuwa manabii kanisani, Lakini Yesu atawaambia kwamba ondokeni kwangu nyinyi watendao maovu. Kwa sababu gani? Maana hawakudumu katika makusudi la Mungu la milele. Wapendwa, kuwa tumeokoka ni kuhurumiwa. Kwamba tuna Yesu maishani mwetu ni kuhurumiwa. Hii kitu hakikuwa chetu. Injili haikuwa yetu. Nafasi hii haikuwa yetu. Na kama uelewi, enda Warumi, usomee Warumi baadaye 11 uone mtu wa Mungu. Warumi anasema kwamba usijisifu, maana sio wewe umebeba shina, ni shina imekubeba mtu wa Mungu aliye hai. Anasema kuna some branches which were cut off, ziliondolewa na wewe ukapandikizwa kinyume cha sheria, mtu wa Mungu aliye hai. Na ndio kwamba ni kinyume cha sheria, mtu wa Mungu aliye hai. Anasema enendeni kwenye njia kuu, mkipata watu viwete waiteni, watu wabaya waiteni, watu wazuri waiteni, iteni kila mtu, msibague. Ndio maana injili ya Yesu Kristo haibagui mtu. Haijalishi umeua namna gani, haijalishi umefanya umalaya namna gani, haijalishi wewe ni mtu mbaya namna gani, injili inakutafuta. Injili inakutafuta mwanadamu. Praise the Lord. Anasema tulipandikishwa kinyume, we were grafted. Anasema there were branches where you are standing today. Mahali umesimama leo hii na wokovu wako, mahali umesimama leo hii na kusema nimeokoka, palikuwa Mwisraeli, palikuwa mtu ambaye aliondolewa because of his unbelief na stiffness, stiff neck. Haleluya. Mtu ambaye alikuwa na moyo mgumu. Yaani naweza kusema mtu sasa, mahali umesimama leo hii katika wokovu, palikuwa Mwisraeli. Ulipandikizwa, wewe umekatwa kule ukakuja kupandikizwa. You are not standing on your own place. Kuna mtu alikuwa pale alitolewa because of his unbelief na ugumu wa moyo, akaondolewa yeye, na wewe ukachukuliwa kule nje ukapandikizwa. Sasa Biblia inasema kwamba utakapokuwa ukishuhudia mbele ya watu kama hao, usijifune, maana sio wewe umejibeba. Praise the Lord. Paulo anasema tutasima tuangalie, tusije tukayakosa yale mambo yaliyonenwa. Amen. Maana kama wale hawakupona, na hata wewe utaponaje mwenzangu? Praise the Lord. Ondoa visababu kwenye maisha ya mwanadamu. Ondoa shughuli katika wakati wa kumwabudu Mungu. Weka Mungu mbele, mtu wa Mungu. Rudisha Mungu kwenye nafasi yake. Return God to his position. Ondoa mwenye ambaye ameoccupy nafasi ya Mungu maishani mwako. Haleluya. Kama ni pesa, ondoa pesa. Kama ni mke wako, ondoa. Haleluya. Kama ni nini, ondoa kile kimeoccupy nafasi ya Mungu ndani ya maisha ya mtu wa Mungu aliye hai. Mchungaji, we cannot afford to lose this opportunity. We cannot afford, brethren. Yaani anasema walioitwa mbele wakakataa, wakapeana sababu, na wengine wakaanza kuwa manabii. Wewe umehurumiwa, amesema chagueni mtu mbaya, hata kama anakaa fokodhali aitwe. Na wewe ukaingia. Unafikiri ulikuwa mtu mzuri? Uliza Petero akwambia ulikuwa unakaa namna gani Petero? Petero aliona picha ya mtu wa mataifa, akaona kwamba anakaa wale wanyama ambao ni wabaya, abominable animals. Babu yake na kaububu. Babu yake bubu. Na mbona ni mwana zai na unuka aseka kaububu kunuka munuka. Wikata kaububu. Kaububu wikata. Na wewe kama mseituni mwitu
Ulipandikizwa kati yao
ulipandikishwa kati yao,
ukawa mshirika wa shina la mzeituni
ukawa mshirika wa ile shina na unono wake.
na unono wake.
Hebu mchungaji, alo, si kama unaelewa hiyo maandiko mtu wa Mungu? Ati kwamba wewe ulikuwa mzeituni mwitu. Unajua mzeituni mwitu nini mtu wa Mungu? Mtabisi. Wale mtabisi, watawa kikondu. Watawa makondu, wale maana masama makondu. Watawa masama huku unapo mtu wangai. Wewe masama huku makondu wasa. Iwe. Mtu wangai. Ukapandikishwa. Ukawa mshirika. Kitu cha kuangalia ni uwe mwangalifu sana. Pasiwe na injili yoyote ya kukuondoa kwenye ile nafasi. Pasiwe na doctrine yote ambayo ni mbaya ya kukuondoa katika nafasi hiyo. Saa hii kuna watu wengi ambao wameondolewa kwenye ile nafasi ambayo Mungu aliwapatia kwa sababu ya kusikiliza sauti za watu wanaodanganya mtu wa Mungu aliye hai. Wengine kifagio kimewatoa kwenye ile neema, wengine mafuta, wengine hata chumvi imewatoa kwenye ile nafasi mtu wa Mungu aliye hai. Sikubali mtu akutoe kwenye ile nafasi. Sema Bwana Yesu, mimi sitakubali mtu yeyote, injili yoyote Ili mtoe katika nafasi yako. Kuanzia leo, chochote kimeoccupy nafasi yako ndani yangu, ninakiondoa. Nimekiondoa. Ninakiondoa katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tawala. Tawala moyo. Kwa jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana.